Nasema wawili wataendaje pasipo kupatana? Sema mwanamume ataacha baba na mama, atapata na mkewe, wawili watakuwa mwili mmoja. Naamini kwamba mama huyu ana neema kubwa sana, kwa sababu pasipo yeye kazi hii haingesimama. Mtu angekuwa amevurukwa na watu wengi na wamama wengi na wabinti, lakini mlimuweka kwake kama nguzo, na leo hii kama ilivyopendeza mbinguni, wakaanza kazi hii pamoja kwa udhaifu. Leo hii nawagusa kwa mafuta kwenye mikono yao, kuwathibitisha ni watumishi wa madhabahu. Madhabahu haya na wakabidhi rasmi, maana nilipokuja hayakuwa haya, na wakabidhi madhabahu rasmi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Mungu wa mbingu nao mimina mafuta ya upako juu ya watu wanaotumika kwa neema. Naomba neema na kibali maishani mwao. Naomba siku zote wa kuwapuuza atapuuza mbingu, wa kuwadharau atadharau mwenye kuwatuma, wa kuwanena mabaya atakuwa amegusa mboni na jicho la Mungu. Leo hii naomba ulinzi na naomba ufadhili wa ajabu, kazi zao zote wanazozifanya Bwana zipate baraka na mafanikio mahali popote wao hupata fedha. Kuanzia leo wapo wateja wa kutosha, biashara zao zote wanazozifanya zifanikiwe na kunawili zaidi, ili Bwana wafanye kazi yako pasipo kusukumwa wala kufinyiliwa. Nyumba hii siku zote washa moto akitumika, iwe mtume umemtuma mbali, mama wasimame mchungaji atakayesaidiana kazi na wachungaji wanaoinuliwa katika nyumba hii. Wengine wote tutatangaza siku ya kuweza kuja kukutana wote pamoja, tukiongeleshana wakati nafika ni wakati gani wa kuweza kumtenga mtu huyu kwa ofisi ya kitume rasmi, maana tunamuita tu, hakuna siku tumekuja kumtenga, na itafika wakati wa kuja kwa sababu ya hii. Leo hii na kukabidhi walinda kuwatetea kwa jina la Yesu, amen.